Kuhusu birthday yangu Jumamosi.
Bei ile dagaa pumzi. Tukibadilisha mboga kidogo tunakula matembele.
Acha upumbavu.
Sasa mimi namshangaa sana Siwema. Sijui hayo maneno ya anayoongea yametoka wapi.
Mimi ninaamini hapa kuna kitu.
Huyu mtu anakufuatilia wewe tu.
Mama kubwa umeshafika. Imekuwa bahati. Mke wangu
Ah, ndo mama mwenye nyumba.
yule ndo mama mwenye nyumba. Umenielewa? Hii kambi ya jeshi.
Wewe.
Mimi. Okay. Sasa mama kubwa, hichi nilichokifanya si ndio kama vile tulivyoongea asubuhi ndugu yangu? Eh? Wote tumekubaliana wote hapa. Wewe umesema unaenda kudai madeni yako na mimi nikakwambia tulia mama. Naenda kumaliza biashara zangu zote. Ndio hiyo mzigo nimeuleta. Sikufichi, huu nimemleta kama mpangaji kweli. Umeelewa? Dada njoo. Umeelewa? Ndio hivyo. Nimeona kwamba hapa ndani tunakaa tuko wawili. Hii haipendezi, hii ni dhambi kubwa mke wangu. Nikaona bora tumtafute mtu, na vyumba viko viwili hapa ambavyo hamna mtu, havikaliwi na mtu, eh? Nikaona nimlete huyu mtu kwa sababu hata kama utaboreka yeye akiwepo mke wangu unapata mtu wa kuongea naye. Hata kama wewe haupo, mimi sina baki na huyu, tunaongea tu, tunakuwa tumepata.
Kwa hiyo umemleta kwa manufaa yako, si ndio?
Sio manufaa yangu mama kubwa. Angalia ishi ngapi mama kubwa, angalia. Huyu katoa hela ya kodi ya miezi 6 mama kubwa. Hii hapa hii. Si?
Mpe hela yake.
Eh?
Mpe hela yake.
Shogangu maji. Maana ugumu nilokuja nao wa moto. Yaani hapo nipe maji nishushie ndo niweze kukupa.
Kwani wewe siku hizi unauza ubuyu? Mbona sijaona umekuja na
Sio ubuyu wa kula mama. Penzi lako wewe shule zimeshakuharibu yani. Hujui hata yanayoendelea mtaani mama. Ah! JULITA. Ubuyu umbea. Eh.
Haya, nipe uombea.
Mtaani yaliyoenea ni kwamba inasemekana eti likizo yako imezua tibwili tibwili. Yaani watu wanalalamika unaiba mabwana zao, watu wanalalamika umekuja kuvunja ndoa zao.
Wait. Nani amesema mimi nimekuja siku kuleta tibuli mtaani naiba bwana za watu?
Unakumbuka ile siku ile ulikuja kwa Shisha pale? Shisha yule kijana bwana anapika chipsi tamu pale kati.
Oh, yeah.
Ehe. Inasemekana eti kwamba wewe sijui ulitoa sijui noti 10,000 akakupa chenji ukaikataa ukamwambia baki nayo.
Yeah, nilitoa noti 10,000 na wewe si ulikuwepo?
Hata nashindwa kuelewa shoga yangu, hata nani aliyatoa pale akayapeleka alikoyapeleka. Basi habari zimemfikia bibi Siwema. We kapanikije?
Kwani huyo Shisha muuza chips ndio bwanake na Siwema?
Wenzako hadi ndoa ashatangaza. Yaani hakutoshi huko nje.
Hivi kwa jinsi nilivyo mimi naweza nikaenda kutembea na muuza chips? Eh? Mtu anayekaa kwenye jua 24 hours anaungua na mafuta, anaweza akatembea na mimi kweli? Eh?
Sijui. Ila yule kijana mzuri ujue. Yale maisha tu yanamfanya awe vile. Yaani yule mzuri ndio maana hata nahisi amepagawa yule bibi kwa sababu ya mambo hayo aliyoyasikia.
Yaani unamaanisha turudishe hela mama kubwa? Sasa mke wangu hizi hapa 3,000 unasema tumpe hela.
PIZZO, rudisha hela.
Mama kubwa bwana. Makubwa usifikirie bwana kidogo. Tatizo liko wapi? Angalia jiko hilo lenye toka asubuhi mke wangu alijafanya chochote. Hela tunaiacha hivi hivi tu.
Tunabishana mimi na wewe.
Makubwa, huyu ni msichana mwenza.
Tunabishana mimi na wewe. Rudisha hela.
Alafu ndio inakuwaje?
Sasa itakuwaje na mke wangu ameshakataa? Eh? Shika tu. Yaani kiukweli mama kubwa, sijui. Sawa. Twende nikusindikize. Nakuja.
Wewe. Wapi?
Sina namsindikiza, nampeleka hata kwa yule nani dalali Kitaulo, labda atamsaidia. Yaani mimi si hata sielewi.
Pita huko.
Mke wangu simesema niende ndani lakini. Mke wangu, hamna kitu chochote ninachokifanya mimi kikaonekana ni cha kweli. PIZZO kafanya kitu kimoja cha great, the great.
Binti, hunijui sikujui. Sawa? Siku nyingine ukija kukutana na huyu baba huyu, muone kama ibilisi.
Sasa mama, hapo mimi kosa langu lipi? Kwa sababu mimi nimeletwa tu kama mpangaji ili nije kupanga chumba. Na nilitegemea labda wewe na mume wako mmeshaongea. Hapo nimekosea nini?
Ulitegemea tushaongea tayari, sio? Tulichokiongea ni hiki. Nikifumba macho, nikifumbua
Ah, hata hivyo utanikuta. Nyumba yenyewe mbaya.
Nyenyenyenyenye. Dada, ukifika huko endako piga magoti usali. Kijitu chembamba, afya hauna, nyenyenyenyenye, miguu kama mbu. Shwaini. Ha. PIZZO, PIZZO, PIZZO. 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 Hey. PIZZO, hivi unanitafuta nini katika maisha yangu?
Shoga yangu hamna hata chakula chakula, mimi nina ubao kweli yani.
Chakula kipo lakini cha jana.
Ah, umbea mzito, nipe hata hicho cha jana shoga yangu, njaa inaniumiza.
Okay, mimi nipashe. Maneno ya mtaani bwana.
Ndio mitaa yetu shoga yangu. Basi ndio hivyo shoga yangu, nimeyasikia juu kwa juu. Nikaona nikuletee na wewe uyajue.
Yaani hivi kweli babangu aje kusikia hayo maneno kwamba JULITA nimetoka chuoni baada ya kukaa chini na kujisomea eti naanza kudate na wauza chips. Does it make sense?
Usiseme hivyo JULITA, maana yule kijana naye mzuri unajua. Yaani unajua nini? Yale maisha tu ndio anamfanya awe vile.
By the way, Jumamosi ni birthday yangu. Karibu.
Ah, birthday yako unaifanyia wapi, hapa hapa au?
Yeah.
Vipi, sare unayo?
No.
Ah, wewe raha birthday we. Uwe na sare, ufunge mziki, watu tusherekee tufurahi. Sasa birthday tena eh?
Amna, kawaida tu tunavaa. Kwa lazima sare?
Au unataka kusherehekea kienyeji?
No.
Haya, utaniambia lakini kama utahitaji au vipi?
Anyways,
Shoga, naomba kwanza uwe na kifua. Haya tuliyoyaongea hapa yabaki hapa hapa. Sio mwisho wa siku yatoke nje nianze kusutwa mimi mwenzio kusutwa aku sijazoea kabisa. Yabaki hapa hapa shoga. Ni stiri mwenzio.
Hivi unajielewa PIZZO? Hebu sogea kule bwana wewe, mimi nakunywa hapa chai unalula. Hivi una akili kweli?
Naomba nikuulize swali moja. Hivi wewe mwanamke, tabia ya kunidunda dunda utaiacha lini? Ha? Maana sasa hivi wewe unanidunda tu, unadunda tu. Yaani PIZZO mimi nimekuwa kama goma la mdundiko. Napigwa tu bu bu, na mpigaji haoni tabu.
Sasa nikuulize ndugu yangu, wewe utaacha lini kunipiga? Nakuuliza wewe. Umeelewa? Tena kiukweli yani. Koma. Mimi ni mtoto wa mwanamke mwenzako, huwezi kuwa unanidunda dunda tu. Ah bwana, nimechoka bwana. Yaani hapa hivi najisikia vibaya.
Na nakwambia hivi, nitakunyosha mwaka huu. Wewe si unajifanya kidume humu ndani, kazi yako kuniibia hela, unaenda kuburudika huko mtaani na wanawake zako, si ndio?
Yaani wewe ndio umeona ni sifa mwanamke. Sifa, wewe kuna mwanamke anasifiwa kumpiga mume wake.
Sasa sijui una nini na kudunda kama ngoma sijui na dum dum. Safari utalia bang bang, nitakunyosha.
Kwa hiyo unipige mpaka nipasuke, si ndio?
Wewe endelea. Na wala sipati tabu na unafikiri mimi nitaenda hata kwa wazazi wako?
Yaani nikikutuma pako pita kwa mashoga zako ndio urudi hapa sasa uniletee mimi chips.
Hivi dada, foleni kule umeiona? Nimekuta bonge la foleni leo, hamna cha nani wala nani.
Kwa hiyo na siku hizo nakaa foleni.
Sasa sikia dada, kwa nini jamani?
Ah. Nenda kajilie miugali huko ndani.
Ka? Tufanyaje?
Hujanisikia?
Yaani dada kila siku hii chips, kila siku tu chips. Mwenzangu mimi nataka hizo chips.
Ah? Ah, kaete sana nikweke.
Lakini unanipimia nyingi nyingi.
Ukiwa kama nani?
Utaua. Dada gani utaua watoto wewe?
We Jay. Jay.
Dada. Oh.
Nani amekupa hizi chips?
Sasa kwani kuna nini?
Hizi chips kwa umepimwa na shisha hizi?
Shisha mimi sijamkuta, nakuta mkaka kama mwingine mweusi ndo amenipimia hizo.
Sasa kwani kupimia chips hivi? Toka nini mkaona mimi nakula machips makavu au chips hazina hata kuku hizo? Hivi kumbe ni juu eh? Mimi toka lini simama, Jay simama.
Dada, chips za bure hizi.
Jay simama bwana, mimi toka lini nikala michips haina hata kuku, michips kama afu michips yenyewe kidogo hivi. Ndio unanijua unanisikia.
Mimi bwana udada mimi kanitosha hiyo.
Wewe twende akupe unauza wangu. Wewe shisha iko wapi?
Shisha ametoka.
Ameenda wapi?
Sifahamu.
Kwa kama shisha ametoka ndio niweke michips kavu.
Shemeji, hapa mimi nimekufanyia fair tu. Sijaacha maagizo yote na Shisha.
Ameenda wapi?
Sifahamu alikoelekea ni wapi.
Babu, mimi mbona nimesikia kaenda kwenye party kwa kina JULITA.
Makubwa. Makubwa mbona unauweka ndugu yangu?
Sababu makubwa anaweka muda wote huo.
Yaani makubwa rafiki yangu na wewe nakutegemea umeshaanza nizamia uoga jamani.
We,
Bibi we, toka lini mimi nikaambia tafadhali tena. Hii ndege kubwa ujue. Inapoenda vitani lazima irodi mabomu ya kutosha.
Okay, jamani, tunaona muda umeshawadia. Karibuni sana wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na tupo hapa jioni ya leo kwa ajili ya kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa binti yetu mrembo kabisa. Kwa hiyo nawakaribisha sana, tuendelee na shughuli yetu, na moja kwa moja nadhani tungeelekea katika tukio la kufungua champagne. Mnajua mtu ambaye anaenda kufungua champagne siku ya leo? Basi sijaweza kumpa mtu yoyote jukumu hili, ni yeye mwenyewe ataenda kufungua champagne hii. Karibuni sana. Asanteni sana jamani, asanteni sana. Sasa tusikilizane jamani. Moja kwa moja tunaenda katika tukio jingine, na tukio hili ni la kukata keki. Kwa hiyo moja kwa moja jamani, twendeni tukakate keki yetu, na kuna mtu atakuja kuwasha mishumaa hapa, then tutaendelea na tukio jingine. Karibuni sana. Kuwasha mishumaa.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear JULITA. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear JULITA. Happy birthday to you.
Jamani, makofi tafadhali. Jamani, keki inakatwa sasa. Okay, tuki to you. Happy birthday to you.
Nya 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 nya.
Ni saa 8 ya usiku.
Unaongea na Kiingereza siku hizi baby baby nani?
Makaburini wakati huo.
Ndio hela unakopeleka unashinda kuchangia na wake zako kwa sababu ya bwana wako. Na sisi ndo tunayekusaidia kila siku tunakufaa kwenye matatizo yako.
Sikiliza, naomba mambo mengi. Hapo unajua siku zote ulikuwa unanitafuta wewe.
Jamani nisikilizeni mimi.
Hali imekuwa shwari kabisa, hakuna mtu yote anayetuona.
Sasa wewe kwa nini ulinipeleka tuition mke wangu? Wewe si ndio ulisema niende tuition jamani, kulingana na kazi zangu. Wewe niache kwanza nivae viatu.
Pizo.
Mwili wako wewe usione wewe baba wa leo. Hata treni inapita hapa.
Jamani, kugombana. Ufumue nani?
Wewe.
Je.